Haya, pembeni kule kwa Nemesi Jonas. Sasa ni Abdulkalimu Masudi. Ni JKU tena. Itakuwaje? Imeachwa pasi nzuri ile sasa, Muhamedi ameipenyeza sasa na ile. Hiyo imeingia. Hiyo imeenda. Hiyo imeenda. Ni Kofi Hamza Muko. Kofi Hamza Muko. Hiyo imeenda bwana. Ni goli zuri ambalo linaenda kuwapa morali vijana wa JKU Academy.
JKU wanapata goli la kuongoza, goli lililofungwa na mchezaji namba 54.
Bao la kwanza maridadi kabisa likifungwa na namba 9 mshambuliaji wao Kofi Hamza Muko, jezi nambari 54. Huyo ni mlinda mlango Mwai Murei.
Kofi jina la kutokea katika ukanda wa magharibi, lakini yeye ni Mzanzibar akitokea kwenye visiwa vya marashi ya karafuu. Ni kama ilikuwa imekosewa pasi ile, akachagua kuipeleka far post kule mbali kabisa, mlinda mlango akiwa upande wa kushoto akaipeleka upande wake wa kulia. Mlinda mlango akuagana na nyonga, lakini akataka kurukia mpira ule, akakuta unalia kwenye nyavu. Wao ndio wako mbele, chuma moja
Haya, ni mpira ambao unarushwa ule, lakini mwamuzi amepuliza tena kipyenga. Haya, tutazame itakuwaje. Inawekwa mpira mzuri ndani kule sasa, unagongwa kwa kichwa sasa, nafasi nyingine tena kwa JKU. Aleka! Ubora na uwezo kubwa ambao wanaonyesha vijana wa JKU, wanaandika pachuma ya pili. Ni Ashrafu Hamadi Mrisho, kunawekwa goli maridadi kabisa katika uwezo mkubwa, wakilalama tu mlinda mlango wa Simba.
mpira kwenye nyavu ndio ambao ameenda tazama ya kwanza ameenda amewin JKU, na ndicho ambacho tulikuwa nakizungumza tangu awali kwamba mipira mingi ambayo anaitupwa wao ndio wanakuwa wa kwanza kuishinda, na ndicho ambacho kimefanyika. Mpira kwenye nyavu, JKU wao wanatamba tu.
Yes, wanasema the man on the space.
Ameonekana pia kushinda hiyo bato ambayo inatokea ndani ya uwanja, na inaonekana pia alijiandaa kwa ajili ya hilo.
Haya, yuko chini mchezaji wa Simba, huyu ni Ridhiwani Juma.
Ile ni obstruction ambayo alifanya wakati anataka kuondoka Ridhiwan. Ambe mimi ni mlinzi, wewe ni mshambuliaji, kila mmoja afanye jukumu lake.
Haya, ni foro 20 kwa JKU, 11 kwa Simba. Mpira foro unapigwa ule sasa. Oh! Kimewekwa chuma hapa, wanaandika chuma cha tatu. Mpira ambao umetengenezwa vizuri, umepigwa katika eneo zuri na umeweza kukwamisha ndani ya kamba. Ni Twahil Said amempiga mara nyingi.
Hii ni ile ambayo ilikuwa ni kevu matata. Ile ni sehemu ambayo njiwa wanatagia. Golikipa ukitaka kwenda kule unatakiwa uagane na nyonga, vinginevyo unaweza kujikuta kwamba wewe unatangulia hospitali, timu itafuata baadaye. Aliupeleka mbali kweli kweli. Twahil Said, fullback ya mpira.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.